Ni kweli sekta ya umma inabidi ifanye kazi. Sasa nitatoa mfano. Nimetoka huko Njombe, nazungumza na watu walalamika, kweli soko la maparachichi, kweli logistical arrangement, kweli lazima tujenge bandari yetu, na kazi hiyo tunajadili ndani kuhakikisha kwamba maparachichi haya yakitoka haraka yana au horticulture inaingia bandarini haraka inakwenda Ulaya. Lakini vile vile wanakuambia, bwana, wanakuja kununua maparachichi hapa ni wa Kenya. Kwani ni watu wa serikali ya Kenya wananunua maparachichi? Sio sekta binafsi ya Kenya? Hii sekta binafsi yetu iko wapi? Ni kweli ni changamoto kuondoa parachichi kutoka Njombe mpaka Mombasa kusafirisha. No doubt about it. Ni rahisi zaidi tuwe na airport ya piki inapeleka, lazima tutumie bandari yetu. Yapo makampuni, nilikuwa naongea na Kirenga ya Tanzania yanapeleka, yanatumia bandari ambayo iko available sasa hivi. Je, tungekuwa landlocked country ingekuwaje? Na kwa nini basi ukiacha haya makampuni machache wanakuja kununua hawa wanatoka neighboring country ndio wananunua, wanakwenda kule wanapaki, anapeleka. Kwani ni serikali ya Kenya inafanya hivyo au ni sekta binafsi ya Kenya? Ni serikali ya Kenya au sekta binafsi? Kwa hiyo kidogo na mimi nachagiza, nakubali kabisa kuna role ya serikali kufanya, lakini na sekta binafsi tunahitaji step forward. Twende na sehemu nyingi, kwa sababu tunaposema sekta binafsi ndio engine ya uchumi wa nchi yetu, maanake lazima iwe ni hiyo. Maana vinginevyo tutasema sekta ya umma ndio engine, sisi tunasema sekta binafsi. Kwa hiyo na sekta binafsi inaichagiza isogee, step up. Kuna role kubwa sana ya kuplay ambayo inaweza kutusaidia. Wapo ambao wanafanya vizuri sana, lakini bado tunaweza tukafanya. Hatuwezi kukaa tukalalamika tu. Lazima na sekta binafsi tukikaa tujiulize tunaweza tukafanya nini. Sasa partnership ya sekta binafsi na serikali. Nitatoa mfano wa vitu vichache. Moja, utasikia sasa hivi kwenye watu wanalalamika, tunataka kuuza soya, serikali iwezeshe, serikali iwezeshe, serikali iwezeshe soya, tunataka, kuna soko kubwa sana China, serikali, serikali. Ni kweli kuna role ya serikali. Mojawapo kuhakikisha kwamba mbegu zinapatikana haraka na nzuri. Mojawapo kutoa huduma ya ugani ili uzalishaji uwe unaenda vizuri. Lakini kuna role ya sekta binafsi ambayo vile vile inasaidia kutake opportunity ya soko ambalo lipo. Kwa tarehe 9 mwezi huu nimeita wote wafanyabiashara wa soya ambao wanasema wako tayari wamepata soko China. Tutakutana nao hapa Dodoma. Nataka tukubaliane. Je, mna soko? Ndio. Mko tayari kuingia kwenye contract farming na wakulima? Kama mko tayari, sisi tutawasaidieni. Wakulima wawe na contract, walime wakijua soko liko wapi. Sasa serikali hainunui na kwenda kuuza. Pamoja kwamba tuna bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko ambayo ina kazi kubwa ya kufanya mambo hayo, lakini kwa sasa hivi haitaweza. Na kama kweli sekta binafsi ni engine, tungependa hawa wafanyabiashara watuambie, sisi tutawasaidia kuingia contract. Unajua kuna wakati serikali ilipigia debe sana kilimo cha mbaazi. Alipokuja waziri mkuu wa India, piga debe kweli, kuna soko kubwa pale, watu wakalima mbaazi, alafu soko halikupatikana. Sasa hiyo kelele ilikuwa ni kubwa sana. Sasa tunataka tuende kwenye soya. Na sisi serikali tuko tayari kuchukua hatua. Lakini nataka na sekta binafsi hiyo ambayo ni engine ya growth. Katibu mkuu atawaita. Na mimi personally nitachea kikao hicho. Kampuni ya Leon, wewe una soko China tayari, una contract ya kuuza soya? Ndio. Uko tayari kuingia mkataba na wakulima? Ndio. Basi sisi serikali tutakufacilitate kukulink na hao wakulima. Alafu sisi tutapiga debe. Limeni soya. Soko lipo. Alafu akivuna utanunua kwa ile bei, alafu utauza China. Na balozi wetu kule ni very active, atasaidia kujenga ile framework ya kuhakikisha kwamba biashara inaenda vizuri. Kwa hilo moja alikuwa anataka kusema hapo ni partnership ya public and private sector. Kwa haiwezekani kawa ni public private sector tuseme serikali serikali, lakini hatuwezi na serikali ikifanya biashara, sasa serikali imeingia kwenye biashara. Kwa there is a role for private sector. Tuna role yetu kama serikali, no doubt about it. Mojawapo najua uhaba wa mbegu. Nimeshasema sasa wale ambao wanataka kuingiza mbegu kwa ajili ya kulima soya na contract ipo, nitatoa kibali kwa dharura. Kwa dharura. Kwa isiwe kikwazo. Tumefanya hivyo kwenye ngano. Wakati tulivyoanza kampeni ya ngano, tukapata private sector wamekubali watanunua ngano ya wananchi. Mbegu ilikuwa hamna mbegu bora ya kutosha ili ilete tija.
Nilitoa kibali kama waziri, mamlaka ninayo, tumeagiza mbegu kutoka Zambia, nadhani nyingine imetoka Zimbabwe, haraka wamepelekwa wakulima, wanalima na kilimo cha ngano kinaanza kuongezeka. Huo ni mfano wa kwanza. Sekta binafsi, maneno maneno, vitendo. Njooni sasa. Wote mnataka kwenda kuuza, njooni tukubaliane, tuingie mkataba, halafu sisi kama serikali tutawasaidia huo mkataba namna kualiki na wakulima. Wakulima wakubwa wanataka kulima soya, walime wakiwa na uhakika wa soko, ili mimi nisianze kutangaza soya soya, limeni soya, alafu baadaye tunatafuta mtu wa kununua hamna, tutawaambiaje?